Video ya jana au video iliyopita nilikuwa ninazungumzia namna ambavyo unaweza ukawakinga kuku wasiweze kupata ugonjwa wa ndui. Sasa leo hii nitakwenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukawatibia kuku wako ambao wameshapata ndui. Ikatokea kwamba bahati mbaya kuku wako wakawa wamepata ndui, sasa ni namna gani utaweza kuwatibia hawa kuku ambao watakuwa wameshakwisha kupata ndui. Na niliwaahidi kwenye video ya jana kwamba nitatumia njia nzuri sana na njia nyepesi sana ambayo ninaamini kila mmoja kwenye mazingira ambayo yupo basi atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo ili kuweza kuwatibia kuku wake huu ugonjwa wa ndui. Ni nadra sana haya magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi kama vile ndui kuweza kutibika, lakini sisi KingoFarm tumekuwa tukielekeza njia mbadala ambayo unaweza ukatibu magonjwa yaliyoshindikana kutibika kwa ajili ya kuku, na watu wengi, wafugaji wengi sana wanaotufuatilia hapa wamekuwa wakitumia hizi tiba na zimekuwa zikifanya kazi vizuri kabisa, zikileta matokeo vizuri sana, na hivyo kuwavutia wengi sana kupenda kujiunga na kundi letu la mafunzo kupitia kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo hata kama upo eneo lolote lile unaweza ukajiunga na familia ya KingoFarm kwa njia ya WhatsApp. Ada ni shilingi 5,000. Ukituma 5,000 kwenye namba yetu ambapo itatakiwa tupigie kwanza, kisha utume hiyo pesa. Ukituma hiyo pesa tutakuunga na kundi, utakaa kwenye kundi kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo kujiunga na kundi letu ada yake ni shilingi 5,000 tu, ambayo humu ndani utajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na ufugaji na utajua vizuri kabisa namna gani unawatibu kuku. Unaona hawa vifaranga jinsi ambavyo wanapendeza, namna ambavyo tunafuga, tunawaelekeza wafugaji ambao wamejiunga na kundi letu, na uzuri ni zero days. Ninapozungumzia zero days namaanisha kwamba hakuna kifaranga ambaye amekufa. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaona jinsi ambavyo wamechangamka. Huenda unapata changamoto, unafuga vifaranga wakifika umri huu wanaanza kufa, wanashusha mabawa chini, tunasema kuvaa makoti, wanavaa makoti. Kwa hiyo jiunge na kundi letu ili upate hizo mbinu vizuri kabisa. Na kama kujiunga na kundi ni vigumu, unaweza pia ukapata vitabu vyetu ambavyo ni bora kabisa. Tunavyo hivi vitabu vitatu, tiba za asili. Humu ndani kuna tiba za aina yote, hata hii tiba ya ndui ambayo ninakwenda kuelekeza hapa ipo pia kwenye hichi kitabu. Kuna safari ya ufugaji, humu kuna kanuni bora kabisa za kuchanganya chakula, lakini pia mbinu za kuweza kufanikiwa kwenye ufugaji. Hiki kitabu ni kizuri sana kwa wale wanaofuga kuku chotara na wanaofuga kuku wa kienyeji, na kama unafuga broiler, basi ufugaji wa broiler ni kitabu ambacho kinakufaa, kitakupatia hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukafanikisha kwenye ufugaji wako. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza ukachagua kitabu ambacho wewe unakihitaji kutokana na mahitaji yako, kama tiba za asili, safari ya ufugaji au ufugaji wa broiler. Utawasiliana na sisi kupitia hiyo namba, kisha tutakutumia kwa njia ya soft copy. Kila kitabu ni shilingi 10,000 na kujiunga na kundi ni shilingi 5,000. Na kama unataka kuwauza kuku wako bado wana uzito wa kusuasua, unataka upate uzito mkubwa ndani ya muda mfupi, basi KingoFarm tunayo kanuni ya jogoo ambayo tunaiuza shilingi 5,000. Hii kanuni bwana, ukichanganya chakula ukiwapa wiki moja tu kuku wako wanaongezeka sana, na hivyo utaongeza bei ya kuwauza. Hii kanuni inafanya kazi kwa kuku aina zote. Kuku kama wamedumaa, kuku kama wameshindwa kupata uzito mkubwa, sio wazito ukiwanyanyua, basi chukua hii kanuni kwa shilingi 5,000, itakusaidia sana kuweza kuongeza gharama ya mifugo yako. Video iliyopita niliwaahidi kwamba nitawaonyesha namna ambavyo unaweza ukatumia mafuta ya ng'ombe. Sio lazima yawe ya ng'ombe, mafuta yote yale ya mifugo. Kwa mfano kuna kondoo huwaga wanakuwaga na mafuta mengi, kuna bawa mbuzi wanakuwaga na mafuta mengi, lakini kuna ng'ombe wanakuwaga na mafuta mengi. Nadhani wanyama wenye jamii hiyo, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Nimetaja ng'ombe kwa sababu ni rahisi sana kupata mafuta ya ng'ombe, unaweza ukapata buchani, lakini wapo ambao wanayauza. Ukienda baadhi ya supermarket unaweza ukayapata ya mafuta yanauzwa. Sasa yale mafuta mengi Ya kwa mfano mafuta ya ng'ombe huwaga yanakuwaga yanaganda, baadaye yanakuwa kama ngozi hivi. Kwa hiyo itatakiwa uyachemshe. Ukiyachemsha vizuri kabisa yakiwa ya vuguvugu, yale mafuta huwaga yanatibu vizuri sana vidonda vya ndui. Sio yanatibu ndui, yanatibu vidonda vya ndui. Utakachokifanya wewe utayapaka kwenye vile vidonda. Kuna vidonda kwa mfano labda vipo kwenye midomo, vipo kwenye upanga, basi utakuwa unapaka mle kipindi ambacho utakuwa unatumia tiba ambayo nitakutajia hapo mbele. Lakini kabla sijakutajia hii tiba ambayo utakuwa unatumia, niwakumbushe wafugaji kwamba ni muhimu sana kuku kupewa chanjo kama ambavyo inatakiwa. Siku ya 7 waga tunampa chanjo ya Newcastle ambayo tunachanganya kwenye maji, lakini siku ya 14 anapewa chanjo ya Gumboro, siku ya 21 inarudiwa Newcastle, siku ya 28 anapewa chanjo ya Newcastle, na siku ya 35 ndipo anapewa chanjo ya ndui. Chanjo zote kuku anapaswa apewe akiwa chini ya umri wa siku 45, pale ndio huwa zinafanya kazi vizuri zaidi. Pia kwenye kitabu chetu cha tiba za asili tumezungumzia mimea ambayo ni chanjo. Muda mwingine unaweza kuwapatia kuku chanjo za dukani na zikashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kama unawapa hizi chanjo za asili pia zinakwenda kujazilizia pale ambapo chanjo za dukani zimeshindwa kufanya kazi vizuri, chanjo za viwandani. Kuna baadhi ya kuku ukiwapa chanjo za viwandani, mfano broiler, ndio shida ya vifo inaanzia hapo, yani watakufa vibaya mno. Sijajua kwa nini mfugaji huna hiki kitabu cha tiba za asili, kwa sababu kuna chanjo za asili ambazo ukizitumia ni hazina madhara kama hayo ambayo nimeyaeleza. Nadhani wanaofuga broiler wananielewa ninapozungumzia. Kuna baadhi ya chanjo ukiwapa kuku wanakufa kwa sababu ni kitu ambacho wamekiexperience kabisa, na wafugaji wengi wa broiler huwaga hawawapi kabisa chanjo. Wakati huo unaendelea kupata magonjwa, yani unakuta uwapi chanjo kuku wako lakini wanapata kideli wanakufa, wapi chanjo kuku wako wanapata ndui kama hivi wanakufa. Lakini bila kusahau pia ukiwapa chanjo wanakufa. Kwa hiyo kila unachogusa ni cha moto. Njia pekee ni kuwapa chanjo za asili ambazo zipo kwenye kitabu chetu cha tiba za asili, lakini pia jiunge na kundi letu la mafuzo ili kuweza kupata, ili tukuelekeze vizuri kabisa ni wapi unakwama. Sasa kuna watu waga wanaishiaga njiani kwenye video. Ni kwamba mafuta inatakiwa uyapake kwenye ule ukonga, lakini pia kuna zoezi hapo la kusafisha vile vidonda. Vile vidonda kuvisafisha tunatumia limau. Kwa hiyo utatumia limau, yani tuseme kama vile unataka usafishe labda na maji, ila maji ambayo tunatumia ni maji ya limau. Kwa hiyo utatumia maji yale ya limau kusafisha mle kwenye vidonda, kisha baadaye sasa ndio utapaka yale mafuta. Hayo mafuta labda ni ya ng'ombe ambayo yana uvuguvugu, utapaka mle kwenye vidonda. Hiyo inatibu vidonda, haitibu ugonjwa. Kwa hiyo ili kutibu ugonjwa sasa utakuja kutumia huu mmea unaitwa mtakalong'onyo, huu ambao unaona kwenye picha hapa. Huu mmea ni tofauti na cactus, usije ukachanganya na cactus. Mtakalong'onyo wenyewe upo hivi. Huu bwana utachukua kipande walau kama vile cha nusu kilo hivi, utakitwanga vizuri kabisa au utakiblend vizuri kabisa, kisha utachanganyia na maji lita 10. Ukichanganyia na maji lita 10, basi utawapa kuku wako watakunywa kati ya siku 3 mpaka siku 5. Wakati wanakunywa huu mmea, pia vidonda endelea kuvisafisha mpaka vitakavyopona vizuri kabisa. Kwa hiyo utakuta vidonda vimepona, lakini pia wao wamepona huu ugonjwa ambao huwa hautibiki kabisa, ugonjwa wa ndui. Pia kuna hapa shambani tumeongeza banda ambalo ni hilo hapo unaliona hilo lenye bati mpya. Sasa hilo banda linao uwezo wa kubeba kuku 300 kwa wale ambao wanaanza ufugaji. Hili banda ni la gharama walau nafuu kidogo kama utalijenga jinsi lilivyo, na ni banda ambalo lina ubora sana.
Somo lijalo nitakuonyesha bajeti na vipimo, kila kitu kuhusiana na hili banda. Kwa hiyo subscribe hapa ili uweze kupata hilo somo.